Hapa mlimsimamisha mmoja, mmemuonea, wako wengi wanaosimamia miradi. Mtendaji wa kata na wewe umo, au sio mradi wako huu?
Ni mradi wangu.
Kwa nini mpaka unaharibika? Kwa nini kama mnaona viashiria kuna changamoto, kwa nini msiripoti?
Tulikuwa tumetoa taarifa.
Taarifa mlitoa baada ya kuweka tiles.
Hapana, mapema.
Mapema mlimwambia nani?
Wakaguzi wale wakaguzi waliokuja
Wewe si unaripoti kwa mkurugenzi? Wewe mtendaji wa kata unaripoti wapi?
kwa mkurugenzi mtendaji.
Kwa mkurugenzi.
Ndio.
Kwa nini hujaripoti kwa mkurugenzi?
Tulitoa taarifa, ndio maana wakaanza kuja kukagua mara kwa mara na kugundua mambo mengine ambayo yalikuwa
Si umekaguliwa juzi hapa baada ya kuonekana vibaya? Kwani mkaguzi amekagua lini?
Wiki mbili zilizopita, si ndio?
Sasa wiki mbili zimepita, si mradi umeshaisha?
Wiki mbili zilizopita.
ulikaguliwa mapema, na ndio maana walianza kurekebisha kwa kweli. Tulitoa taarifa mapema kuanzia choo, nyumba.
Una evidence ya kuonyesha kwamba umetoa taarifa? Una kithibitisho?
Ndio. Ndio tulitoa taarifa, mkuu wa shule alipeleka taarifa, tukasema nani sio sahihi, kuanzia choo tulikuwa na mheshimiwa diwani.
Kwa mkuu wa shule alipeleka kwamba sio sahihi kufanya nini?
Anajishtaki mwenyewe kwanza, inawezekana. Maana ndo msimamizi.
Anipeleka kwamba choo sio sahihi, kimefanyaje sasa?
Yaani kulikuwa na mapungufu mengi, wakamsimamisha yule nani anayejenga,
Ehe. Wakamsimamisha wakina nani?
mwalimu ambao walikuwa kamati iliyokuwa imeajiri hawa watu wa kufanya,
Sema tukamsimamisha kwa sababu wewe ni part of it.
tukamsimamisha. Ndio.
Yes, we you are part of it.
Okay.
Kwa unaweza kusema kwamba sijui eti wakamsimamisha wakina nani?
Tulimsimamisha.
Huu mradi mmezembea wote. Msiseme mwalimu na mkurugenzi, pitia taarifa, sio mwalimu peke yake. Sio mwalimu, kwa sababu mwalimu ingekuwa imejengwa imekuwa nzuri, wote hao wangenyamka wananyanyuka wanashangilia kwamba sisi ndio tumesimamia limefanikiwa.
Kama Sange pale.
Kote kule kila mmoja anasema amesimamia amefanikiwa. Sasa hivi limeharibika ni la mwalimu. Wote chunguza, fuatilia. Kwa sababu sio usimamizi wa boost. Tumeshasahau kitu kinaitwa boost. Tumeshasahau, kumbe bado mnaendelea huku na habari imekuwa hivi. Yaani anaanza kuweka tiles siku ya mita moja ya kwanza na ya pili na ya tatu, anaweka hivi hovyo, mnatazama. Usimamizi hapa ni usimamizi, hakuna kitu chochote, ni usimamizi. Sawa, ni mbali, mazingira hayafikiki kiurahisi na vitu kama hivyo, lakini mkijiwekea utaratibu wa kupita mara kwa mara watu wanashtuka. Nyumba imekamilika, haijakamilika kwa ukamilifu wake. Madarasa ndo kama haya tunavyoyaona. Mradi huu ni uzembe. Lazima tuseme ukweli, mkurugenzi.
Ndio.
Uzembe ni uzembe. Mbona wale kule wakisingizia kwamba hapa mazingira ni magumu, tulikotoka
Magumu zaidi kuliko.
vidaraja vilikuwa vidogo vidogo tulikotoka kule, lakini excellent. Na ni kina mama tu wamefanya kazi nzuri sana. Haya, hapa walishindwa nini? Waliweka personal interest mbele. Eti walimu mlikuwa mnagawana au hamjawahi kusikia hizo habari?
Hapana.
Na nyinyi ndio mnasikia leo.
Hatujawahi gawana.
Hamjawahi wala kusikia sikia kwamba kuna mgao unatokea.
Hapana.
Sasa hela zimeenda wapi? Zimeisha kazi mbovu. Kwani hii kubandika tiles hizi ukiwa unajenga hata nyumbani kwako unamhitaji mtu mwingine aje akutazamie? Hivi nyinyi mlivyokuwa wanaanza kubandika tiles siku ya mita moja mlikuwa hamuoni kama ni mbaya? Eh?
Taarifa wanatoa, lakini ndo mwalimu mwenyewe anasema mkorofi.
Tulimwambia fundi naye alikuwa kama ana hasira.
Mlimwambia fundi.
Kwamba mbona umeweka tofauti hapa, akasema nyinyi ndio mafundi na nili mnaelewa ninavyojenga.
Ehe.
Sasa basi ila tukutoa taarifa kwenye uongozi.
Ehe. Kwenye uongozi mlitoa taarifa. Kwa hiyo akaanza mpaka anamaliza. Kwa alikuwa na kaidi alikuwa ni mwalimu mkuu mwenyewe. Mwalimu mwenyewe alikuwa hataki. Au fundi.
Na fundi wakati anajenga tukamfuata, mbona zimekaa vibaya hapa?
Ehe.
Ndo akajibu jeuri kwamba ndo anavyojenga hivyo.
Huyu fundi alikuwa jeuri, hamna huruma, taandikishana takata hela yake.
Alikuwa jeuri.
Hamna cha kufanya huruma, hata kama atapata mabushiro.
Jeuri alivyofanya, kwa mfano hawa walikuwa wameshamwambia mngefanya action mapema tusingeishia kwenye losi. Yaani fundi jeuri anajenga siku ya mita moja mpaka anamaliza jengo zima. Fundi jeuri. Anafanya hiyo jeuri wakati tunamlipa. Alikuwa anatakiwa anaanza tu siku ya mita moja kwamba hapa amefanya vibaya. Stop. Jeuri maana alikuwa anamjeulia mpaka mtendaji wa kata. Mtendaji ulikuwa ukija kumstopisha alikuwa hataki.
Alikuwa hataki, anasema wewe sio engineer.
Najua mambo yalikuwa mengi sana. Anasema wewe sio engineer.
Uliwahi kumpigia mkurugenzi simu?
Tumewasiliana.
Mkurugenzi ulimwambia?
Aliyaona.
Mama, unanisikia majibu na ukaambia?
Ndio.
Mkurugenzi ulimpigia simu?
Mkurugenzi timu yake ndo walikuwa wanaona tunamwona.
Swali langu ni jibu. Ulimpigia mkurugenzi simu? Kama wewe ndio unataka kuhakikisha wewe ndio unamwakilisha mkurugenzi kwenye kata, ulimpigia mkurugenzi simu?
Sikumpigia.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa nimetoa taarifa kwa engineer, engineer hapana.
Wewe unaripoti kwa engineer? Sasa huu ndio uzembe tunaosema. Wewe kama mliona, wewe sio mtu tunayokushadadia kwamba tuliona, mpigie simu mkurugenzi. Mwambie mkurugenzi huku hali ni mbaya. Mkurugenzi hawezi kukaa pale, lazima angekuja.
Samahani katika hilo.
Wewe unaripoti kwa mkurugenzi.
Ndio.
Ukiona kitu cha hovyo kinatokea, unawasiliana kwa mkurugenzi moja kwa moja. Kwa nini umesikia kwa engineer? Umesikia kwa engineer ndio kitu gani? Na engineer amewasilisha kwako, halafu akaenda wapi? Akafanyaje tena? Alipowasilishiwa naye akaendelea na hamsini zake.
Huu mradi katika miradi ya boost ambayo ilienda faster ukiwemo huu, yani ulitangulia kuliko miradi yote.
Tulikuwa vizuri.
Na ndio ulikuwa wa mwanzo. So hata mimi nimefika nimekuta miradi yani huu ndo tuko vizuri, yani tumeshafundisha boma, yani uko kwenye hatua nzuri. Kwenye finishing sasa ndo na hapo mambo yaka.
Hata mkuu wa wilaya.
Watu wanaohusika wote washughulikiwe. Sawa eh? Yeah. Lakini mwisho kubwa ni kuimarisha sasa ufuatiliaji. Nyinyi mwenye idara husika, user department.
Sawa.
Nyinyi mnatakiwa muwe mna habari zote za mradi kabla hata mkurugenzi.
Sawa.
Habari zote. Habari zote. Na mkurugenzi atakuta hizi habari tunazo sisi wenyewe hizi. Tunaendelea nazo, si ndio?
Ndio.
Awali zianze.
Amezikuta.
Sasa kwa hizi habari zetu mkurugenzi tusimuingize kwenye habari nyingi.
Nimsemee ukweli.
Nyinyi ndio mmezembea kufanya ufuatiliaji. Sasa mliwezaje kule kwenye eneo lingine mkazembea huko? Swali la kujiuliza. Maana yake ni kwamba wale wanajisimamia au vipi? Tusemeje hapo mkurugenzi kwamba wale wamama wanajisimamia?
Kwa sehemu kubwa wanajisimamia.
Akipatikana mtu ambaye hawezi kujisimamia ndio shida.
Jisimamia ndo inakuwa shida. Ndio maana kufika huku kutoka makao makuu ni wachache wanaoingia huku.